Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya Monduli. Wote mmeona jengo zuri la kisasa lililotumia zaidi ya bilioni 2.5 ambalo leo timu ya ALAT imetembelea na yenyewe na imefurahia kazi nzuri iliyofanywa. Lakini yote hayo yamefanyika ndani ya serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo mimi na wananchi wa Monduli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na mara zote ninawaambia wananchi wa Monduli tumpongeze Mheshimiwa Rais na kumwombea Mheshimiwa Rais kwa sababu kikubwa ameitendea haki Monduli na ameitendea haki nchi yetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, adha ilikuwa wapi kabla ya kuwepo kwa jengo hili la utawala?
Kwa adha ilikuwa ni kubwa kwa sababu ofisi zilikuwa zimesambaa. Wengine wako huku, wengine wako huku. Elimu iko kule, maliasili iko kule, ardhi iko kule, mwenyekiti wa halmashauri iko kule. Yaani tulikuwa tumesambaa kwa jumla. Lakini sasa hivi baada ya jengo ile kujengwa, huduma zote zinapatikana kwenye eneo moja. Kwa hiyo ile adha ya watu kwenda huku kwenda huku, mtu anapokuja sasa hivi halmashauri kutaka huduma anapata kwenye eneo moja. Kwa hiyo hiyo adha ya kwenda kuzunguka kwenye ofisi nyingi imekwisha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile mmetembelea hospitali ya wilaya. Hapa majuzi Mheshimiwa Rais alitupa shilingi milioni 900 kwa ajili ya kufanya ukarabati. Na alitoa kwenye, nadhani ametoa baadhi ya zile hospitali kongwe ikiwemo na Monduli. Na mmeona tayari tumeanza kazi ya ujenzi wa umalizaji wa OPD na tumeanza na maabara imeanza na kazi ile imeanza kwa kasi. Kwa kweli sisi hatuna cha kusema. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hizo ni fedha zinazotoka serikali kuu. Hata tungekuwa tumekusanya sisi kwenye vyanzo vya ndani tungesema imetoka kwenye vyanzo, lakini ile ni Mheshimiwa Rais ametuletea mwenyewe kuhakikisha huduma inawafikia wananchi wetu. Tunamshukuru sana. Na mimi nipongeze ALAT, imepitia, imefurahia kazi hiyo na wametoa ushauri. Nisikatae, kuna ushauri ambao wametoa ili tujirekebishe kwamba kuna mahali pameonekana kuna mapungufu machache machache. Na mimi nataka niwaahidi wajumbe wa ALAT kwamba yote tutakwenda kuyapitia na kuyasimamia na kuhakikisha tunakwenda kuyarekebisha na itakaa salama. Kwa kweli hiyo ni fedha za TASAF ambazo na yenyewe tumeletewa na serikali kuu. Wote mmeona, wote ni mashahidi. Kazi nzuri inayofanyika pale. Ikimalizika zaidi ya wanafunzi 100 na kitu wataenda kulala pale, wataondokana na adha ya kujirundika kwenye eneo moja.